Politicians wetu ndio wanatuibia watoto, ndio wanatuulia watoto. Mnatafuta nguvu through hao watoi. Yes. Mna sacrifice hao watoto, mnawa sacrifice. Mtu hawezi niambia otherwise. Mbona time ya campaign ni ndo time vitu kama hizi huwa zina happen? Why now? Why now? Politicians acheni niwaambie chenye mnatafuta hata hamtapata. Not this time. Not this time. No, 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 no. Nikujieni.
Depending na venye tunapoteza watoto hii Kenya, siwezi disagree na venye amesema na pia siwezi agree, okay? Nitaiacha venye iko, but kuna maswali mingi sana. Jana kuna place ilipatikana, siwezi wekea hiyo video hapa because itaniletea issue due to community guidelines. Kuna place ilipatikana magunia zimejaa watoto and then wakafunganishwa miguu and wakawekwa kwa magunia zikafungwa na zikatupwa kwa mito. Sawa, jana jana hii Kenya. Sawa, hiyo video ina circulate but siwezi iweka hapa and ika raise maswali sana. What will make someone aende tu hivi achukue mtoto wa mtu na and then amutupe? What? Kama si mambo na rituals and all that, watu wanajaribu kutumia pure innocent kids blood, damu zao kufanya kafara and all that. Hao watoto wakichunguzwa, kuna zile viungo za mwili haziyuko zimetumika. Kuna that specific part of the body yenye wanataka waifanyie ritual, na pia damu zao juu inaaminika damu ya mtoto ni pure, ni mavirgin and all that, so damu yao ni pure ndio inataka kutumika. Wanachukua mtoto wanaenda wanafanyia whatever they want na wanatupa. Why? Na kwa nini hizi vitu zina raise during time yenye elections zinaelekea? Elections ni next year 2027, sasa tuko 2026. Why is this thing happening now? Kwa nini watu wanapoteza watoto na hawapati hawa watoto? Why? Na wale wadogo wadogo wanapatikana like ni wenye tu mtu ameshikwa akikachukua na amefuatiliwa, kwa ile process ya kurescue wao kaka moja kunapatikana na wengine. And kwa nini government iseme ati hakuna kesi za ukweli za watoto kupotea, ati ni AI, zingine ni za kitambo? Why should the government say that? Kuna huyu madam wa pale Komarock aliweza kupoteza watoto wawili, kakijana na kisichana. Now aliweza kusema pale kwa NTV jana kwamba ameripoti but hajaipewa OB, ameishi tu kuripoti, no answer. And do you know guys that mwenye anakuibia mtoto ni mtu mwenye unajua kabisa ndiye anatumika kupeana mtoto wako. Huyu madam kuna kitu alisema kwa TV and maybe kwake haimatter but to me it does. Aliweza kusema she was not feeling well wakati watoto walipotea, alifeel conscious. Sawa. Alikuwa ajisikii kabisa, akafeel unconscious and by the time anajirudia aamke, watoto hawakuwa. Mind you, huyu ni mtu mwenye alikuwa na housemaid. You understand? After that, maid aliweza kuenda. Don't you think huyu maid ndo ako responsible for you kufeel conscious, unconscious? And don't you think huyu maid ako responsible kwa watoto wako kupotea? Niliwaambia watoto wakipotea wanatumia mtu mwenye anakujua kabisa ndiye anatumika kwa watoto wako achukuliwe. Kuna huyu mwingine wa Meru mwenye ameweza kusema vijana wake wawili, watoto wawili wadogo miaka 6, 7 waliweza kupotea after babake ametoka Qatar. They were last seen with their father. After that wakadisappear na hajaiwaona tena. Don't you think huyo babake ndiye ako responsible? Ametoka Qatar akakuja akapata deal ingine na akaona acha nitumie wale watoto wangu niliwaachanisha na mama yao juu siwapendi. As per now, trust no one with your kid. As per now. Mahali life imefika, amini nobody with your kid. The person una trust anaweza kuwa the person anang'ang'ana juu chini venye atapata chance ya kukuibia watoto. Na si eti ajui anaiba wapeleke wakafanyiwe nini, anajua vizuri sana. But because huyo mtu anajifanya ni rafiki yako, anataka kucause more pain, anafanya kitu kama hicho. Watoto wa watu wamekuwa worthless. Mnachukua tu mnaenda mnafanya chwa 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 chwa, ni kama ni kuku mnakatakata.
Mnatoa ile kaorgan mnataka, mnaka harvest mtoto wa mtu, mnafunga kwa gunia, mnaenda mnatupa kwa mto. Tutalia hadi lini hii Kenya? Vitu zenye zinaendelea saa hii, hata Mungu, hata maombi haiwezi saidia. No. Saa hii ni actions. Sisi kama wamama tumeumizwa hii nchi ya kutosha. And when it comes to mtoto mdogo, mama hawezi tulia. Hata ukitaka kuku ikuume, enda guza kifaranga yake. Saa hii ni zamu ya wamama kutokea kwa barabara, tuandamanie haki za watoto wetu, because kila mtoto hii Kenya hako na right ya kuishi na kugrow up bila kudisturbiwa by anyone. Kila mtoto, hata yule mwenye ni disabled, hata wote all wako na the rights za kuishi, kugrow bila kudisturbiwa by anyone. Watoto wako na rights zao. Itakuwaje mnanyang'anya watoto hizo rights zao through kukatiza maisha yao short? How comes gava inapanua mdomo na kusema kwamba ni AI inatumika, eti hakuna watoto wanaibiwa, cha ukweli ni AI? Do you mean hizo 10,000, almost 11,000 kesi ambazo zimeripotiwa za watoto kupotea? Do you mean hizo zote ni AI? AI imegenerate the missing kid, AI ikagenerate wazazi pia wakilia, AI ikagenerate hadi wazazi wakaenda huko NTV kutafuta if wanaweza pata any help. Hizo zote ni AI. Jameni wa Kenya, tuamuke. Mtuibie kura, economy ya Kenya mupeleke ikuwe this high, na mtuibie watoto wetu mfanye kafara nao. Mnafanya kafara za nini na yet kura mtaiba? Stick to kuiba kura, tuachieni watoto wetu. We are tired, tumechoka. Mimi sasa nikifikiria mambo ya watoto, yaani najipata tu karibu nalia juu watoto. Imagine mama unakaa mwezi mwezi huoni mtoto wako. Wiki kadhaa wewe wa Komarock from date 13. Leo mwezi inaisha, hajaona mtoto wake na macho. Huyu mama hata hakuli, halali, ni kulia tu. Na maswali mingi, watoto wako wapi, wako aje. You know, hata heri ukuwe na mtoto wako angojeke, alale kwa ward, umuone kabisa ameaga dunia, uende uzike, utakuwa na peace of mind. Than kukaa ukijua mtoto wako aliamka akiwa mzima, ukampikia breakfast, pengine ukampa na lunch, ukamuosha, lakini kupitisha macho hivi hivi kidogo kidogo ukamkosa, na till today hujamuona tena. That will pain you forever. And somehow hawa wazazi hata wanaweza take life zao, wanaweza jimaliza. Because some of them wako na fear ya news zenye wanangoja. Niambie, umepoteza mtoto alafu unaona mabaki ya watoto wengine ikitolewa kwa mto kama wamefungwa miguu na wako ndani ya magunia. Utafeel aje? Si unatamani tu ujimalize like kabisa kabisa, uendange Sayuni before upokee news kama hiyo. Jameni wa Kenya, Mungu atuhurumie, aturehemu. But before Mungu atuhurumie na aturehemu, tunafaa kukutana kwa barabara, not because of Finance Bill 2026, but because of haki za watoto wetu na unyama ambao watoto wetu wanafanyiwa. Yeah.